Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu Wakongomani, hii sauti mfikie presida wetu wa République Démocratique du Congo. Hapa haiko tena vita ya rebelles, haiko tena vita ya M23. Ha? Ni Rwanda sasa njo inapenda sasa ipigane na Congo. Ndugu zangu, presida wetu, déclare vita, tupigane na Rwanda. Déclare vita, tupigane na Rwanda. Presida Félix Tshisekedi, tunasumbuka, tunasumbuka, tunasumbuka. Presida wetu, déclare vita, tupigane na Rwanda. Koma Rwanda inaweza kuwa na tosha madrone zinaenda bombarder ba civils. Koma presida, hii ndugu zetu, haiko tena vita ya rebelles M23 na RDC, haiko tena hapo, inakuwa sasa vita ya Rwanda. Rwanda iko napenda njo ipigane na Kongo, ndugu zetu. Rwanda iko napenda ipigane na Kongo. Presida, uko wapi? Uko na waza nini presida wetu? Uko na waza nini? Dialogue haitaleta solution. Accord haitaleta solution. Acha tupige Rwanda. Presida, acha tupige Rwanda. Ndugu zetu Bakongole, yeyote mwenye kunatumika na M23, yeyote mwenye anasoutenir Rwanda, mwenye anaitiwa Mkongomani, aturumie, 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 arudie kwanza, arudishe akili yake kunormali, ajitie kwanza kufasi ya Mkongomani. Shi bote tujitie fasi mwa tupigane na Rwanda kwanza. Kama vile vyenyu vya rébellion mutakia bingiamo, wala tushapigana na Rwanda ha? Wala tushapigana na Rwanda. Tupigane kwanza na Rwanda, ndugu zetu. Presida wetu, déclare vita na Rwanda. Tunajua bien sûr Rwanda iko na mapays zenye zinaisindikiza, ziko na mapartenaires sa vile Angola, sa vile nani Somali, sa vile Uganda, sa vile Kenya. Mais hawezi shinda RDC, hawawezi shinda hata siku moya Congo. Presida, uko nawaza nini Félix Tshisekedi? Hii sauti ikufikie, mkongomani wa kwanza, mzalendo halisi. Hii sauti ikufikie, tuamuru, tupatie ruhusa tupigane na Rwanda sasa. Juu inakuwa sasa madharau hii, inakuwa sasa madharau presida. Koma drone zinaweza kuwa natoka Rwanda, Rwanda anavukisha basoda yake banakia pigana Mkongo, banakia wa bacivils Mkongo, biko na bombarder bacivils. Mbona tunaishi huku kweste tunaishi presida huko Kinshasa huko na yua vyenye biko napitikana kutere. Achana na vya maaccords, achana na vya madialogue, achana na vya madialogue, acha vile vya maaccords. Déclare sasa vita, tupigane na Rwanda. Rwanda ina nguvu ya kutupiga, hata ichangane na wale wengine wenye biko na isoutenir, hawezi tushinda. Acha tupigane na Rwanda sasa. Koma drone zinaweza kuwa natoka Rwanda zinakia bombarder ba civils. Mbona kazarau hii? Aona kama ni madharau hii presida. Mbo tunasumbuka. Rwanda inatuua watu. Mbo tutango tunaishi huku kweste. Angalia basoda biko navuka Rwanda, banatoka Rwanda banakia pigana Mkongo hapa kweste. Angalia maka militaire biko nakia jenga Mumosho, biko najenga macamp militaire kule, ni basoda rwandais, ba militaire rwandais biko navuka Rwanda banakia jenga kaya abo pale Mumosho. Presida, ha?
Kila mkongomani yote mwenye ana soutenir Rwanda, mwenye ana soutenir Rwanda, mtuhurumie kwanza. Kila mkongomani mwenye anajua ke vrai Congolais, tujitie kwanza shibote fasi moya, arudishe akili, araisonne, tuingie kwanza fasi moya, tujiunir, tupigane na Rwanda kwanza. Vile vyenyu vya rébellion mutegea virudia mwapre, wala tushapigana kwanza na Rwanda. Inakuwa sasa madharau hii. Kagame anatudharau, eh? Mwanaume akizarau mwenzake anamgeuza mwanamke, anamgeuza mwanamke. Na bupole yetu ndio kunatuma Rwanda inatuonelea hivi. Tupigane sasa na Rwanda. Tunaalika kila mkongomani, FARDC, ba vrai Congolais, bazalendo ba vrai Congolais, baibu ba vrai Congolais, mwache ma distraction. Tujunge sasa fasi moja, tupigane na Rwanda sasa. Na she tutume madrone Rwanda zipige kule. Inakuwa madharau hii sasa. Mbona inakuwa sasa kaoneo? Tupige kule sasa. Ima nini sasa inakuwa sasa madharau hii?
Na wakati wa majonzi tunaendelea kupoteza ndugu zetu, dada zetu, lakini si kwa kupenda kwetu, kwa sababu hii vitu yote inatendeka ni kwa sababu ya viongozi wetu na tamaa tu ya dunia. Kwanza nilikuwa naomba kuuliza kuhusu hii mavazi yenye wanaletea nini wazalendo, hiyo hii mavazi ya couleur jaune hii. Hii mavazi, mbona wazalendo mmenyamaza sana? Viongozi wazalendo mmenyamaza, kwa sababu hata kama mmeficha huyu mheshimiwa mwenye ako kwa makaguzi hapo, mwenye anakagua, mmeficha sura, lakini sioni kama ni sura ya mbali, naona ni kiongozi wa wazalendo. Na huyo kijana mwenye amesimama kando yake amemvaisha mzalendo. Kwa kweli naona mnapokea kwa furaha, kwa sababu kuna wale walinzi wenu wako huko kando, kuna viongozi wamewavisha kamba kwa shingo, mnapokea, lakini maybe hizo nguo mnafanyia kazi ingine, sababu hiyo nguo si ya askari, hiyo nguo ni ya mtu wa kujenga barabara. Na sana sana ukiangalia mataifa ya nini ya Ulaya inatumia nguo hizo kwa wafungwa. Ama nyinyi mmegeuka wafungwa bwana, mtueleze. Hizo nguo hazifai kufanya kwa jeshi ama kazi yote kuhusu na ulinzi, kwa sababu hiyo nguo hata ukiwa kwa 5 kilometre, ukipita umbali wa 5 kilometre kumilima utaonekana vizuri, ni kama umevaa nguo ya bla. Kuna couleur zenye zinaonekana kwa umbali hata kama si bla. Yeah. Kama afadhali angewaletea colour couleur noire ingekuwa mzuri, lakini sasa couleur jaune, hiyo jaune ni ya nini? Alafu tena nguo yenyewe inakaa ni pantalon na chemise ama ni namna gani? Mbona tena inakaa kama nguo ya yenye imeshikana? Sasa ukitaka kwenda haja utatoa nguo zote, nguo yote ndio uende haja. Ndugu zangu, hizo nguo Naona kama kwa maoni yangu msitumie. Yule mwenye aliwaletea maybe pia hakufikiria ama hakuwauliza, aliletea kama zawadi, lakini hiyo zawadi unaweza epukana nayo kwanza, kwa sababu hiyo wangewaletea couleur tofauti ingekuwa vizuri sana. Ingekuwa couleur mzuri sana ya vert, au moins vert, black ambayo ni noir, na couleur tu ya kijani kijani tu, hiyo ndio inaweza tumika kwa jeshi. Kama angewapea hiyo pesa isaidie familia zetu, ndugu zetu iwasaidie, lakini tutampongeza, lakini angeuliza mmoja wenu, na kama alikuwa amewauliza mkachagua hiyo couleur, sisi kama raia, sisi kama Wakongomani tunayohitaji amani kwa nchi yetu, tunayohitaji upendo kwa nyinyi, tunayokuwa na heshima kwenu kabisa na kuwaheshimu. Sisi naona ni kama tunaweza ikataa kataa kataa kabisa, kwa sababu hiyo ni kama itaweza leta janga kubwa zaidi. Tunawategemea sana, tuna upendo na nyinyi wa dhati. So ndugu zangu viongozi, jaribu mbadilishe nia kwa kuwaomba tu. Hapa si mjengo ati inajengwa, hapo ni mapambano ya vita. Hata kama mtazipea wale watu wa kutumika magaraji, mnaweza wapea kwa sababu pia wanazitumia. Wale watu wa kutumika ma boat mabato wanaweza zitumia pia, hao ndo wanatumia ma uniforme kama hizo.